Latifa, tuko na Zena hapa ambayo ni ndugu yake na Latifa. Huyu ndo ambaye alikuwa akiishi na Latifa na kuna mengi zaidi ya kuweza kuzungumza hapa. Kama unakumbuka bwana, baada ya kutoka pale katika ile familia kule ambayo inashtukiwa wachawi, tulikuambia tutakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu na Latifa, lakini tumemkosa na tumemkuta Zena hapa. Tunaomba tuzungumze naye moja kwa moja. Dada, habari?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mi mzima, karibu.
Asante, mimi nishafika bwana. Dada, vipi lakini mnaishishije hapa? Mambo yanaenda vizuri nini?
Alhamdulillah, kuna kucha basi.
Okay, alhamdulillah. Mimi sielewi bwana, mimi sijui sana hicho kidudu.
Marubi.
Lakini it's okay. Latifa yuko wapi?
Latifa katoka kidogo.
Mm.
Eh.
Okay, sawa. Nadhani unakumbuka vizuri issue ambayo imeweza kutokea nyuma kati ya Latifa pamoja na Wifi Batuli. Wifi yenu ninyi nyote, maana Latifa si ameolewa kule bwana kwa kina Alex. Waligombana sana. Ulisikia kitu hicho au?
Najua. Nilisikia na najua.
Ulisikia na unajua?
Eh.
Okay.
Sema hiyo siku Latifa kaenda kule kufanya fujo, mimi nilikuwa sipo na hakunishirikisha kwa kweli.
Mm. Yeah.
Mimi nimetoka mishemishe zangu, nimemwacha hapa anaumwa, nimerudi na kuja kuambiwa kwamba kaenda kule kaenda kuharibu.
Okay, sawa. Mm. Oho.
Kawatukana, kawazalilisha na mama mkwe wake nasikia alikuwa hayupo.
Mm. Alikuwa hayupo.
Eh, kamkuta ifi yake.
Okay. Sawa. Tunajua huyu Latifa dada yako alikuwa ni mgonjwa, lakini at the same time ameamka ameenda kule kwenda kugombana. Vipi, huyu dada yako alishawahi kuwa na desturi ya kugombana gombana huko nyuma au ndo ameianza sasa hivi?
Nikwambie kitu kaka, unajua kuna vitu vingine vinaumiza eh?
Ndio, ndio. Mm.
Yaani kuna vitu vingine vinakera afu vinaumiza.
Mm.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa sababu gani? Latifa sawa, mimi mwenyewe sikupenda alivyoenda kule, sikupenda kabisa, kwa sababu kwanza mimi hakuniambia ya na wala hakuniaga.
Mm. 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 Kabisa. Nakukwambia. Mm.
Lakini kwa upande mwingine mi naona sawa hata alivyoenda.
Mm. Kwa nini unaona sawa alivyoenda?
Naona sawa alivyoenda kwa sababu yeye ndo yani yule mama sio mtu mzuri, yeye na yule mwanae, yaani hawako vizuri kabisa, nafsi zao ni nyeusi.
Mm. Nyeusi?
Eh, si unanielewa?
Sija nifafanulie hapo.
Yaani wale wananitesia ndugu yangu ni wanga. Eh, wana kazi ya kuja kutuangia hapa.
Mm.
Ndugu yangu mimi anapata shida, anahangaika, haponi. Hospitali zote tumeenda, tuna kazi ya kuambiwa hivi hivi, hata havieleweki. Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Ah, kwa kweli shida sana. Nyie mnajuaje kwanza mambo haya? Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Bwana wewe hata usitake kujua kwamba tunajuaje haya mambo.
Mm.
Yule mama sio mtu mzuri.
Mm.
Aweza kana ananitesia mimi ndugu yangu, ingawa Latifa mimi mwenyewe alinikera alivyoenda kule.
Mm. Mm.
Lakini ningekuwepo mimi.
Mm.
Kwanza siku nikija kuonana naye, sijui hata nikwambie nini.
Mm. Mm.
Latifa mimi ndo ninayejua shida anazopitia Latifa.
Mm.
Wanajifanya bana jishaua anamtuma mwanae sio oh, peleka iki chakula sio ale mgonjwa.
Mm.
Wewe kile chakula unajua kina nini?
Basi, kama ni wali, kuna mchele, kuna mafuta, kuna maharagwe mle, kuna mboga mboga nini.
Wewe tumia akili, tumia akili.
Mhm.
Yule mama sio mtu mzuri na yule mwanae ndo kivuli chake.
Ase, mwana yupi huyo Batuli?
Huyo Batuli ndio huyo huyo ulomtaja hapa. Sitaki hata kumuona. Mtoto ana roho mbaya kama nini yule.
Asa binti mzuri kabisa yule Batuli, bado binti mdogo kabisa, afu unatuambia na mambo hayo. Are you serious?
He, kwani uchawi una utu uzima na ukiwa mtoto mdogo? Mchawi ni mchawi tu, asikongopee mtu. Wananitesea ndugu yangu hapa, ndugu yangu mara kichomi, mara mguu, mara mkono. Mimi nina kazi ya kuhangaika naye hapa. Si unanielewa?
Hapo kwa.
Wanajifanya watu wema kumbe hamna lolote. Ujue mimi nimechoka.
Mm. Na wewe una uhakika gani kamili kamili kwamba huyu mtu ndiye ambaye anamtesa ndugu yako, ndiye ambaye anamloga ndugu yako? Uhakika unapatikana wapi?
Nikwambie kitu kaka, haya mambo ni ya ndani sana.
Ndio. Mm. Sana.
Haya mambo ni ya kifamilia, si unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini wewe kubaliana na mimi ninachokwambia kwamba yule mama sio mtu mzuri, na ipo siku wallahi, Mungu atakuja atamuumbua, atamfichua siri zake zote zitakuwa peupe.
Mm. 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 Mm.
Si unanielewa vizuri?
Mimi nakuelewa.
Hivyo umeiona hali ya Latifa, angekuwa naye ndo dada yako, alafu unajua kabisa Mwanga ni mtu fulani, ungejisikiaje? Tena yule mama hana haya.
Latifa ni kama mwanae kwa sababu Latifa ni mke wa mtoto wake, na pale Latifa ni mjamzito kama ulikokuwa hujui. Si unanielewa? Anakuja anamwangia Latifa na hicho kichanga akiona huruma kichukua tumboni.
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu haya mambo ya kumshutumu mtu mchawi mara nyingi ni lazima na wewe uwe mwanga. Yaani hauwezi kumwambia mtu mchawi kama wewe si mwanga. Nyie mnapata wapi ujasiri huo na kama si nyie si wachawi?
Ujasiri tunaupata kwa sababu lisemwalo lipo, mtu hawezi akakuzushia tu. Si unanielewa vizuri? Mtu hawezi akakuzushia tu kwamba eti oh, sijui Zena mfano Zena sio na tabia hizi na hizi. Lazima kuna chanzo ambacho kimefanya mpaka wewe uonekane na zile tabia. Yule mama sio mtu mzuri. Kabla hajasafiri alikuwa anakuja hapa. Anajishekesha chekesha, anajishekesha chekesha, mimi namwangalia tu. Mimi namchola tu. Sasa hivi kaona hawa watu washaanza kunijua. Anaanza kumtumia huyo batuli huyo. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Ndugu yangu mimi anahangaika. Hebu fikiria mimba, ile mimba bado changa. Kichefuchefu cha mimba yeye mtoto wa kiume ukijui. Hapo hapo urogwe. Hapo hapo si kichomi. Hapo hapo si mguu. Hapo hapo si kichwa. Alafu mwanga unamjua. Hivi unajua mimi nimemvumilia.
I say. Sawa. Haya ambayo yanaendelea kutokea hapa, mmejaribu kuwapigia simu nyumbani labda kuambia nyumbani kwa baba na mama, kwako wewe baba wa kwako na Latifa, mmepigia kuambia?
Nikwambie kitu.
Yes.
Issue ya Latifa, mjomba wangu mimi anajua. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mjomba wangu akishajua, that means kwamba familia nzima inafanya nini?
Inajua.
Inajua na inaelewa. Si unanielewa?
Yes.
Na yani hapa kwa sababu tu shemeji hayupo. Na sijajua hata anarudi lini. Lakini light kama shemeji angekuwa yupo na mimi nashangaa. Mbona Alex hana shida na mke wake? Mbona Alex hana shida? Lakini yao si Latifa si kaachika kwenye ndoa, si kafanyaje? Babu, mtu unaweza ukaachika. Yule mwanaume anakuwa sio riziki yako. Kwa kama Mungu kampa Alex, wamwacha tulie na Alex wake. Mambo ya kupeana vichomi, mambo si ya kulogana. Haya sasa mjamzito ataua hicho kichanga. Huyo Alex mwenyewe akija akipata hizi taarifa, ingawa yule mama yake mzazi, itakuwaje?
Ase, haya mambo bwana anakuwa ni magumu sana, alafu mi nashindwa kuyapatia suluhisho lake, yani nashindwa kuelewa.
Na uwezo kuyapatia suluhisho lake kwa sababu hata hiyo siku nitakapokutana mimi na huyo mama mkwe wa Latifa huyo. Yule mama haeleweki. Kama ni mwanaume au kama ni mwanamke simuelewi mimi. Lakini kutokana na ule uchawi wake, sura yake haina nuru. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Ananitesea ndugu yangu, basi awe na huruma naye.
Okay, nakuelewa vizuri. Kwa mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, jambo la msingi ni kukukumbusha kusubscribe tu kabla ya kuweza kuendelea na interview hii pamoja na dada yetu huyu hapa. Uweze kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini ili uweze kuwa moja kati ya wafuatiliaji wetu na upate mkasa mzima wa hiki ambacho kinapata kutokea. Kama ambavyo nimekuambia mwanzo, tuliokuwa naye hapa mbele ni dada yetu ambaye anafahamika kwa jina la Zena. Mkasa ambaye anakwenda kusimulia ni ule ambao unamuhusu mama yake mkwe ambaye alikuwa ni mwanga, ameweza kuwaroga familia yake yeye pamoja na dada yake. Dada yake ambaye alikuwa ni mjamzito, amelogwa, lakini mambo amekuwa mengi. Na kubwa kuliko ni lile ambalo limetokea kwa dada yake mara baada ya kuweza kuona mambo kama yale ya kulogana yanaendelea, amekwenda kufanya vurugu pale. Katika kufanya vurugu kule, huyu bidada hakuwepo, na huyu ndo ambaye anashinda mara nyingi na dada yake Latifa. Tunataka tuanze kujua hapo hapo, wakati Latifa anakwenda kufanya vurugu zile, wewe hukuwepo, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda kwenye mishemishe zangu Buguruni, nilikuwa nimepeleka vijola. Si unanielewa?
Yes.
Sasa mimi nimeenda narudi. Unajua tena mambo ya wanawake, umbea kawaida.
Kawaida hiyo.
Dada moja kanitonya, mdogo wako huko kaenda karibu. Si unanielewa? Mimi namkuta Latifa ndani. Namwambia vipi? Afu unaumwa hujaniaga, mbona nimesikia hiki na hiki? Akaniambiaje? Kweli mimi mdogo wangu nimeenda. Nimeona uvumilivu umefanya nini? Umenishinda.
Umenishinda.
Nimeamua tu nijitoe ufahamu, mimi nimeenda kwa kweli nimeharibu. Kawa chamba vizuri sana. Kawa zalilisha.
Kuanzia huyo Batuli, huyo mama mkwe wake, ndio hizo, ndio hivyo.
Okay. According to mama mkwe anasema kwamba Batuli alikuwa akileta chakula akimletea mama sijui ni mdogo wako sijui ni dada yako Latifa. Kila akiwa kikipikwa anamletea. Wewe unajua kabisa ndugu yako ni mgonjwa. Ina maana wewe ulikuwa una uvivu kiasi gani unashindwa kumwandalia chakula ndugu yako mpaka usubiri chakula kitoke ukweni, mpaka unasababisha amelogwa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, unasikia? Kwanza unavyoniona hivi unahisi mimi nashindwa kumpikia Latifa chakula?
Ushindwi ila tu uliamua labda.
Sishindwe. Yule mama anatumia hizo njia asionekane kama yeye ni mbaya, aonekane kama vile anajali. Na kwa taarifa yake fupi, hicho chakula chake hicho kwa anamtuma sijui huyo Batuli, mi kwangu nilikuwa naona tope, kilikuwa kinamwagwa.
Unamwaga.
Nilikuwa nakimwaga. Kwa sababu gani? Yule ni mtu mbaya. Kile chakula mimi nitajua kimewekwa nini?
Kweli kabisa.
Yeye anakuja ananiletea mimi bwabwa na nyama, ndugu yangu nishampikia ubwabwa samaki. Yaani anavyoleta kile chakula, sio nielewa.
Sawa. Ndiyo, nakuelewa.
Yaani kama vile aonekane mama mkwe, anamjali sijui mkwe wake, hata mwanae Alex atakapotoka huko ajue kabisa kwamba mama alikuwa anapeleka chakula kwa mke wangu.
Okay.
Mimi sishindwi kumpikia ndugu yangu chakula. Nahangaika, napambana, na ndio maana niko naye hapa.
Okay. Nakuelewa vizuri sana.
Ehe.
Okay. Haya mahusiano ya Latifa ndugu yako pamoja na shemeji yako Alex yalianza lini? Yalianzaanzaje? Na unavyoyaona yapoje? Kuna ugomvi huko ndani labda ndio unasababisha waanze kulogana au kuna kipi hapo?
Nikwambie kitu, mimi sitaki kuongelea mahusiano ya Latifa na Alex. Sijui unanielewa, kwa sababu hayo ni mambo ya hao wawili. Ila mimi ninachojua, tumekula ubwabwa, Latifa na Alex ni mtu na mme wake, na wana amani, hawana shida yoyote. Sema hizi longolongo, mambo haya yamekuwa mengi hivi kwa sababu Alex kasafiri na Alex anaenda nchi za nje.
Yeah, okay.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ehe. Labda kwanza mimi sioni kama wana ugomvi.
Yes. Kwani?
Hawana ugomvi Alex na mke wake, hawana ugomvi.
Okay, na haya ambayo yanaendelea kutokea ya mamake na Alex kushutumiwa kama yeye ndo anamloga mke wake na Alex Latifa, na ugomvi ambao umekwisha kutokea na mengine mengi, sijui mailizi, sijui mapakapaka hayo ambayo yanatumwa kwenu kwa ajili ya kuangamiza familia.
Tena ni mengi mno.
Alex anajua.
Naomba nikwambie kitu, sawa? Narudia. Alex amesafiri. Haya mambo yalikuwa hayapo.
Yalikuwa hayapo.
Yalikuwa hayapo. Na kama yalikuwepo, basi yalikuwa madogo madogo, afu tunajua nyinyi watoto wa kiume huwa mnapuuza.
Tunapotezea tu sisi.
Mnapotezea. Umeelewa eh? Na kwanza hata Alex akirudi hapa, yule mama mtu mzima yule ndo atakayefanya ndoa ya Latifa na Alex ifanye nini? Iende tofauti. Kwa sababu najua anamsubiri kwa hamu sana mwana, na mimi namsubiri kwa hamu sana shemeji yangu. Sio, unanielewa vizuri eh?
Yes.
Lakini mimi kwa jinsi ninavyomfahamu shemeji yangu, yule mama bwana atajipanga upya kwa maelezo. Anampenda ndugu yangu.
Na tunaambiwa Latifa ni mjamzito, na tunajua katika ujauzito lazima itafika muda tu atatakiwa kwenda kupata kile alichokipanda kwa muda wote wa miezi hiyo 9. Wakati anakwenda kukipata kile amekipanda kwa muda wote wa miezi 9, mmejipanga kuambia wazazi wenu, akina mama Batuli, au hamtowaambia?
Nikwambie kitu kaka, mimba huwa haijifichi. Hilo la kwanza. Sasa mi hapa mi nachanganyikiwa, ujue usinione hivyo, ujue mi nimechanganyikiwa, nimevurugwa.
Umechanganyikiwaje tena?
Hivi mtu kama bado anaendelea kumloga, hiyo mimba itafika huko?
Itafika tu.
Itafika hiyo mimba, na hata kama na kama mimba ndugu yangu ikitokea imetokea shida. Hey.
Utafanyaje yani?
Sitaki kusema.
Utawezaje kuwafanya wale watu?
Sitaki kusema chochote. Itafahamika. Wenyewe si wanga Itafahamika.
Itafahamika jana ilikuwa zamu yao.
Itafahamika. Mimba tu ya Latifa iharibike, wewe endelee kumloga hivyo hivyo, waendelee kumchezea hivyo hivyo, wakati wa Latifa ana kiumbe chao tumboni.
No.
Itafahamika.
Hebu tugusie kidogo tu, utafanyaje?
Jamani. Bana, yeye niache bwana.
Unaweza kupigana na wanga?
Wewe. Kama unataka kutikisa kiberiti, hiki kimejaa njiti, umesikia? Hiki kimejaa, niko fulu.
Hakitikisiki.
Na yule mama ananijua vizuri.
Okay.
Kamuulize kama na namba zake, mpigie.
Okay, tunapoelekea mwishoni sasa hivi tumeambiwa kuna mtu mjomba ambaye ndio aling'amua haya ambayo yameweza kufanyika hapa. Huyu mjomba wenu vipi, ni mganga au mchawi wa kawaida tu? Maana samahani kwa hilo swali lakini.
Mimi mjomba wangu sio mganga, wala mjomba wangu mimi sio mchawi, sio unanielewa?
Mm. Mm, mm, mm,
Mjomba wangu kaamua kumsaidia mwanaye ambaye ndo Latifa, sio unanielewa eh?
mm, mm,
Amejaribu kuhangaika hangaika, ndo kila anapoenda anaambiwa mama mkwe.
mm, mm,
Kila anapoenda anaambiwa mama mkwe na yule Batuli.
mm.
Sasa lisemwalo kaka lipo.
Kwa hiyo anakoenda ina maana kwa waganga hiyo ishu kama hizo.
Sasa kumbe we mtu unaenda naye hospitali vitu havieleweki.
Mm.
Unaenda naye Muhimbili mambo ndo yale yale. Unaenda naye Amana ndo usiseme. Kumbe tutakosa kuangalia upande wa pili hata kama ungekuwa wewe.
Ila Latifa naye nasikia bwana, haya mambo anayo, sio nasikia mimi mwenyewe nishawahi kuona
Yapi? Yapi? Mambo hayo yapi? Yapi ambayo anayo yapi?
kichawi chawi, kwa sababu alishawahi kutoka kwa mama mkwe wake huko ambaye mchawi kweli kweli.
Ulimuona? Bwana yeye hizo porojo tu, hayo maneno tu. Hayo maneno tu. Hata kwenye sabuni hapo ukifulia tu ukitumia anafutika.
Ase, hii bwana nimeipata mpya bwana. Mimi nimezoea maneno hata kwenye kanga yapo, kumbe hata kwenye sabuni yapo, ukifulia
Hata au ukiogea maneno yanafutika.
yanafutika. Okay, sawa. Hebu zungumza neno moja la mwisho sasa hivi tunapoelekea mwishoni. Nachotaka uwalenge ile familia ya mkwe wako ile, mkwe wenu yule kwa kina Batuli, uwalenge kama una jambo la kuambia la busara, waambie bwana.
Nikwambie kitu, mimi naomba kuambia kitu.
Mm. Mm.
Mapenzi ya wawili huwa hayaingii.
Mm.
Kwa sababu yule mama kinachomfanya amchezee ndugu yangu hivi mimi hata sikielewi.
Mm. Mm.
Labda hataki mwanae awe na ndugu yangu, kisa tu kaachika sio kwenye ndoa nyingine.
Mm. Mm.
Haya ni mapenzi ya watu wawili.
Mm.
Kitu kingine ajue kwamba Latifa ana kichanga chake tumboni.
Mm. No, sawa sawa.
Unanielewa? Amhurumie kwa sababu Latifa atamletea mjukuu.
Mm. Okay, sawa sawa.
Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Latifa ni mke wa mtoto wake. Kwa nini ambebeshe mizigo?
Nimekuelewa vizuri sana.
Kwa nini ampe mateso?
Nimekuelewa sana.
Mwambie ampumzishe.
Mchane tu aache uchawi. Sawa bwana, mama mkwe bwana, unachoambiwa ndicho hicho. Mimi sina kingine cha kuweza kuongeza bwana. Nimekuja tu kuhoji niweze kupata ukweli. Nikiendelea zaidi sitakuwa na maana. Endelea kuwa pamoja nasi. See you the next time.